J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Yes, wakati mwingine tena karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tetesi za usajili zikiwa zinachukua nafasi, japokuwa zimebaki takriban siku mbili dirisha la usajili kwenda kufunguliwa. Tunaona sasa wachambuzi wakiwa wanatupa update ambazo zinahusiana na tetesi, baadhi ya wachezaji ambao wataoachwa ndani ya vilabu vikubwa na wachezaji ambao watakuwa wanachukuliwa na vilabu vikubwa kuendeleza mapambano kuelekea yale mashindano ambayo wanashindania. Hapa niko na update ya Wilson Oruma kuhusu kuachwa kwa Jean Baleke safari ya Kongo, ambapo Young Africans wameenda kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kupoteza michezo miwili dhidi ya MC Alger, dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sasa Yanga tayari tangu siku ya jana wako pale DRC Congo, Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe, ikionekana Jean Othos Baleke akiwa hayupo kwenye kikosi cha Young Africans kuelekea mchezo huo. Na ni moja kati ya mastrikers ambao walishapita ndani ya Simba Sports Club. Msimu huu amerejea ndani ya Young Africans, lakini tukiona hapati nafasi kubwa ya kucheza, ingawa tayari ameshafunga goli katika mashindano ya Young Africans ambayo wanacheza goli moja katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia tunaona kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya washambuliaji ambao wako pale Young Africans, ndiye pekee hana goli katika ligi kuu Tanzania bara katika washambuliaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans. Sasa hapa Wilson Oruma maoni yake ni kwamba Jean Othos Baleke anaachwa, lakini kuna striker ambaye atabakia ndani ya Young Africans japokuwa hana mchango wowote, ndio kitu ambacho anamaanisha. Maoni yake ameandika hivi Wilson Oruma. Lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii ikiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Wilson Oruma anasema kwamba Jean Othos Baleke sio tu ameachwa safari ya Lubumbashi, lakini anaachwa mazima kwenye kikosi cha Young Africa. Mshambuliaji wa Uganda Fahad Bayo ambaye amekuwa akifanya majaribio inaonekana tayari amefuzu, hivyo atachukua nafasi ya Jean Othos Baleke. Note, kuna striker hapo ana uhakika kumaliza msimu bila goli au asisti na akaongezewa mkataba mpya na mshahara mnono. That is life. Akimaliza hivyo Wilson Oruma akisema kwamba Jean Othos Baleke sio ameachwa tu safari ya Lubumbashi pale DRC Congo kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia ameachwa kabisa Young Africans. Inaonekana Fahad Bayo, mshambuliaji ambaye alikuwa kwenye majaribio hapo Young Africans Mganda, amefuzu majaribio kuingia ndani ya Young Africans, lakini akiweka doubt kama kuna mshambuliaji hana assist wala hana goli, lakini ataongezewa mkataba mpya na mshahara mnono, akisema ndio life kwenye soka, lakini pia life ya kawaida. Niambie kwa maoni yako, kwa unavyoona kiwango cha Jean Othos Baleke, kwamba angepewa nafasi zaidi ndani ya Young Africans angeweza kuwa msaada mkubwa, au hana kiwango ndio maana unahisi hapati hata nafasi ya kucheza kama washambuliaji wengine ambao wanapata nafasi. Mfano tukimwona Prince Mpumelelo Dube akiwa anachukua nafasi na muda mwingi sana wa kucheza, Clement Mzize, lakini pia hivi sasa ameanza kutumika Kennedy Musonda tangu afike kocha Sead Ramovic. Niambie nini ambacho nakiona kwa Jean Othos Baleke. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti Ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.